Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Leo hii nazungumza nikiwa kwenye chumba changu cha siri. Hapa naonyesheni hela. Ndio hizi hapa hela. Hizi ni hela za halali. Baadaye nitakuja kuwawekea kwenye mashini. Nitakuja kuwawekea kwenye mashini mthibitishe ni za kweli. Sio masiara, sio michezo. Muangalie hela ndio hizo. Na wachukulieni video kila pahali unatazama, hiyo ni hela. Leo hii nipo na ofa katika hii mwezi mtukufu wa Ramadhani. Niko na ofa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nahitaji watu 10 ambao watanipigia kwa namba zangu za simu zenye zipo hapo. Kuna ofa la begi. Ofa imetokelezea la begi. Nimetoa begi 10 ambao napaswa kukabidhi watu 10 kwa hii msimu wa Ramadhani kabla Ramadhani ijaisha. Ndio hii hapa nimeingia kwenye chumba changu cha hela, na kila mwenye atakabidhiwa hilo begi, hilo begi itakuwa imebeba 2 million dollars. Itakuwa imebeba 2 million dollars. 2 million dollars, uwe nchi gani, uwe ndani Afrika, nje Afrika, mahali popote, begi lako utatumanishiwa. Ukiwa unaweza kufika kwenye ofisi zetu, pia unaweza kuja kwenye ofisi. Na hilo begi nikikabidhi na kukabidhi na simu ya iPhone macho matatu Pro Max 16 unapewa pia bure, ambayo itakuwa ni mahusiano, tutawasiliana naye katika WhatsApp zetu za grupu za vijana wangu. Leo hii nimeleta hii ofa jamani, kabla Ramadhani ijaisha. Kama Ramadhani ijaisha, kama utakuwa umenisikiza, naomba unitafute kwenye simu kama unaweza kufaidi kwa hii Ramadhani. Nitaenda kuonyesha, najua baadhi wengine wanasema hizo hela kweli, wengine wanajiuliza hizo ni hela kweli. Nitaenda kuonyesheni ndio hizo. Unaona hii ni rundo ya hela ndio hii baba. Rundo, unaziona rundo za hela ndio hizo. Tawekea kwenye mashini. Ndio hizo rundo za hela. Naenda kuwekea kwenye mashini mthibitishe ni za halali. Najua unaweza kujiuliza hilo begi ofa lake imekuja kwa shilingi ngapi? Hilo begi ofa lake imekuja kwa dola 1,000. Dola 1,000. Huwa begi inatoka na dola 3,500, lakini kwa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani nimeitoa kwa dola 1,000 ya kununua vifaa begi na zile vitu za kutoa kafara. Hiyo hela si ya kununua, tumeinunua hela ya kununulia vifaa ambazo utatengenezewa nalo begi lako. Unaweza kuja kwa ofisi iliandaliwa ukiwa hapo hapo na ubebe begi lako hapo hapo. Pia ukiwa mbali unaweza tumanishiwa begi lako. Nimesema begi nimetoa ofa kwa dola 1,000. Kwa wale ambao watakuwa tayari kabla Ramadhani, naomba mnipigie simu. Nipo hapa kwenye chumba changu cha siri ya kuhifadhi hela. Nadhani mnaziona kila pahali nyumba ni hela. Unaziona? Hizo ni miela babu. Miela, hizo ni miela, sio masiara. Hii ni ambayo wale ambao wanaitwa Young Billionaires. Hii ni kikosi cha Young Billionaires. iPhone Pro Max ndio hiyo, utakuwa unakabidhiwa venye nimezieka kila mtu, venye nimezipanga, nimezipangia watu 10 kwa wale ambao watabahatika. Najua baadhi ya watu wengi ambao huwa wanatamani kupata ile begi, huwa inapeanwa mara moja kwa mwaka na unapeanwa mara bagi tatu, lakini sahi nimezungumuza na wakubwa wangu na wazaidi ambao wananizidi, wakanipa ruhusa ya kupeana begi 10. Jamani, ndugu zangu katika imani na wale mandugu zangu wengine, usije ukakufa maskini na mbinu ya kupata hela ipo bila kutoa kafara yoyote, bila Kutoa sadaka yoyote. Unaona jinsi ambavyo naiweka kwenye bahasha, ndio hiyo. Hii yenye nimeweka kwa bahasha hii nitampa mtu mmoja. Nitampa mtu mmoja ambao atajitolea wa kwanza kunipigia simu, yeye ndiye atapokea hilo bahasha. Mtu wa kwanza kunipigia simu. Haya, ndio hiyo hapo sasa. Nieleza, nitaonyesheni hela sasa, ndio hiyo. Hiyo hela ni halali si halali? Hiyo hela ni halali si halali? Ndio hiyo sasa. Wacha nikafunge. Nadhani mnaona begi nimeziandaa pale, inasubiri wale ambao na bado nazidi kuwawekea. Tazama, hiyo ni hela nimeweka mashine pa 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 pa, sikia sauti ya mihela zile mpya ambayo haijaguswa na mtu yoyote, haijaguswa na mtu yoyote. Begi ndio hizo, kwa wale ambao kila begi imebeba $2 million, kila begi imebeba $2 million. Naam, wale ambao watabahatika, utakuwa maskini umeuaga kabisa. Promax ndio hizo. Wale ambao washamiliki mabegi, najua mnanielewa kitu ambacho nazungumuza. Wale ambao wanamiliki hizo begi, najua mnajua kile ambacho nasema. Hela ndio hizo. Pa, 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 pa. Aisee, kila siku unasema da, pengine hela feki sijui nini. Usiwepi ukatengeneze feki ya kwako, basi hela ni feki hiyo. Kama ni feki, nenda ukatengeneze ya kwako hiyo feki. Unaweza katengeneza hela feki, mrundo imejaa nyumba kiasi hiki. Wacha nikuonyeshe, hizo ni miela imejaa nyumba kila pahali. Ha? Wacha nikuwekee nyingine tena ushuhudie, ndio hiyo. Sikia sauti ya miela sasa. Pa, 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 pa. Hiyo hela ni feki. Hiyo hela ni feki, washikaji wangu. Wale ambao wanazungumza vibaya, sijui nini, mara sijui katoa watu kafala wapi. Mimi aisee sitoi kafala ya binadamu. Situmii kafala ya binadamu. Ndio hiyo nyingine bado nawasabia ili muone mlundo wa hela. Sikia sauti tena ya hela hiyo. Pa, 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 pa. Hiyo hela ni feki. Kwa hiyo sauti ambayo inatoa ni feki. We njoo kama uniamini, njoo ofisini nikupe miela, nenda katumie ushuhudie kama ni feki au original. Tazama miela, tazama miela zimejaa kila pahali. Hii ni chumba changu cha siri. Mihela zimejaa kila pahali. Naonyesheni begi ndio zile. Begi ndio hizo hapo.